Ndugu yangu, kama mimi nimekuita hapa, kabla mambo yote nimeshukuru. Nitaka tuongelee maneno mawili hasa matatu kutokana na mila na desturi zetu. Wewe unajua wewe ni ndugu yangu, na kama nimekuita hapa ninataka nikuambie maadili, tukumbushiane maadili ya nyumbani. Ulikuja na watoto ukiwa na watoto wawili na mke wako. Kitu ambacho ninataka nikuambie ndugu yangu, uzingatie maadili ya nyumbani. Watoto wako wawe nafasi nzuri ya kuweza kujikwamua. Kwanza, shuleni wafanye vizuri, wawe na maadili mazuri, la sivyo utajikuta siku moja mtoto wako mmoja wa kike anakuwa na mtoto upstairs kule, mtoto wa kizungu eti wako wana enjoy. Na hiyo ni mwiko katika mila na desturi za kwetu. Vijana wengi hawana nafasi ya kuweza kusikiliza wazee. Hiyo ni shida sana, inasababisha vijana kwenda hovyo. Jitahidi sana uzingatie maadili ya nyumbani, usaidie watoto wako. Usipojitahidi watoto wako watakwenda hovyo, kwa kuwa baadhi ya watoto wengi hapa wanakwenda hovyo, na utajikuta hapa Ulaya ndoa nyingi zinavunjika. Watu wengi wanakuwa na wengine wake wawili wa ziada wa pembeni, wanaume wanakuwa na hali ambayo iko tofauti na ya kwetu. Uambie kileo, uambie sigara nyingi sana, uambie bangi. Hiyo ni sababu ambayo watu wengi wanashindwa kuzingatia maadili. Wanafikiri labda hapa tumefika, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu katusaidia kuja hapa ili tuweze kujikwamua kutokana na hali halisi tuliyokuwa nayo nyumbani. Ni muda mzuri mwafaka wa kuweza kujikwamua kutokana na maisha duni tuliyokuwa nayo. Wao inakuwa ni kero. Ndio maana nilisema mwanzoni, unisamehe kwa kuwa ninaweza nikaongea maneno mawili aidha matatu, utajikuta kwamba wewe umekasirika, umejisikia vibaya, au kuwa nafasi nzuri ya kupokea mashauri yangu vizuri. Ndio maana nikwambia samahani. Kwa hiyo tusaidiane, kwa kuwa watu wengi hawana nafasi ya kuweza kusaidiana. Mimi niliona kwamba nikusaidie kwa ajili wewe ulikuja na watoto, na watoto hao wanakuwa nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri. Kama wewe baba yao utakuwa nafasi nzuri ya kuweza kuwasaidia. Ndoa nyingi zinaharibika, baba anakuwa na vimada, mama anakuwa na vimada. Sasa tutaishi katika hiyo hali ya vimada eh? Wewe una mke wako ndani. Sasa hivi hapa Ulaya magonjwa yamo kabisa, hautamuona mtu ambaye ana maradhi kwenye macho, kwenye uso hivyo, hayaandikwi hapa kwenye uso. Maradhi yanaandikwa kwenye uso, hayaandikwi, lakini yanaonekana kwenye darubini. Kwa hiyo tafadhali shikilia sana maadili ya nyumbani ili usiweze kupata matatizo. Kwa kuwa ukipata matatizo watoto wataharibikiwa, wewe mwenyewe utapata shida. Kwa hiyo zingatia maadili ili tuweze kujikwamua kutokana na maisha ya hapa Ulaya. Nafikiri ndugu yangu uko unakuwa nafasi nzuri ya kuweza kunisikiliza, na kama nimekwenda kukwaza basi naomba samahani.
Bila samani kwa kweli, kwanza nishukuru kweli, watu kama wewe hawapo, si wengi wa kuweza kukuita na kukuambia. Wengine anaweza akaona labda jambo ambalo labda kesho linaweza likakufikia, lakini hata kuambia. Lakini mtu ambaye anakuambia huyo ni mtu mwema, kwa sababu anataka uepuke labda na kitu ambacho kinaweza kikakufikia kesho katika maisha. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushauri wako, na nafikiri nitaufanyia kazi, nitauzingatia. Mimi kweli najua nilikuja na mke wangu na watoto wangu wawili, na ni jukumu langu kuwatunza, ni jukumu langu kutunza familia yangu, na pia ni jukumu langu kutokuvutwa vutwa tu sijui na watu na makundi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakushukuru sana, na ukiwa na jambo lingine la kuniambia usisite kuniita, tutakuja na tutazungumza.
Hai.
Kwa hiyo asante sana.
Asante na mimi pia. Sawa, asante, nashukuru.
Asante.
Muda mrefu niko hapa natulia kabisa.
Sasa hizi.
Nzuri kabisa.
Naona uko unapata burudani yako. Baba Bella. Hakia usikia haya. Baba Bella, lakini hivi uko unafundisha watoto wako nini?
Yaani hii pombe ndio utafundisha watoto?
Watoto wako wanakuwa wanakosa hata wakati ya kukia kuikala kwa
Hapa ni sehemu ya kidume kukaa. Sasa watoto watafuata nini hapa saloni?
Bana kukutana wewe baba mtu na mama wewe.
Si wanakaa jikoni bwana, watoto watakuja kufanya nini hapa? Hapa ni kwangu mimi ndo natakiwa nikae hapa.
Tena ikaa nao jikoni, unawafundisha nini?
Mimi ninawafundisha kitu gani bwana? Si wanafundishwa shuleni bwana.
Okay, tuachane na najua na kwa mbishi.
Okay, tuachane nayo.
Baba Bella, nilikuwa nahitaji pesa.
Sasa ndo hapo hapo hapo. Wakati tu nisikia mlango unafunguliwa unakuja hapa, nilijua ni tatizo la pesa ndo limekuleta. Sina pesa.
Nilikuwa nahitaji pesa niende kununua chakula.
Pesa sina. Basi, sina pesa.
Sasa watoto wako wakufanya njala kwa
Watoto watakufaje na njaa Ulaya? Wapi chakula kile ambacho kiko kule wa? Watoto watakufaje na njaa?
Sasa tuachane na hayo.
Is that Mum and Dad?
No. Just keep studying. Okay.
Why is Daddy always shouting?
There is nothing. Let's go play outside. Yeah, twende nje.
Okay, na kwa taarifa yako usirudie tena. Yaani hapa usirudi.
Hivi Baba Bella, utaweza kuniambia nini sirudi?
Na sio wewe tu na watoto wako msirudi kwa sababu umeshaniharibia siku. Sitaki kurudia hapa.
Sawa.
Niko off kazi, wewe unakuja unaletea mambo yako. Msirudie hapa bwana, shenzi mkubwa bwana. Unaletea mambo ya pesa, pesa. Yaani ni pesa kila siku. Pesa, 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 pesa. Cha ushenzi wako hapa.
Yaani mwanamke, yaani mke wa mtu haujui kama mume wako anaweza kukupigia simu anytime ukapokea. Hapana. Mwanangu, twende nani?
Nataka nikujulishe kwamba gari yangu imepata tatizo kidogo na nimeacha service. Yeah. Na hivi hapa niko kwenye bus stop nasubiri basi na itakuja kama baada ya dakika 25 hivi. Ya, niko public transport unajua tena. Kwa hiyo nitafika nyuma kwenye kikao kama dakika ngapi hivi. Ya. Kwa hiyo tutaonana baadaye basi. Okay. Okay, na tatizo. Bye, bye, bye.
Vipi?
Ah, salama, habari zako?
Salama mzima?
Ah, habari.
Salama. Ah, nasikia unaongea Kiswahili.
Ya, naongea Kiswahili.
Unajua nimekaa hapa siku ya muda mrefu, nilikuwa nasikia unaongea Kiswahili nikasema, hey! Kwa sababu nimekaa muda mrefu hapa sijawahi kusikia mtu anaongea Kiswahili.
Oh. Ah, nashukuru sana kufahamu.
Asante. Nashukuru pia kufahamu.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Zawadi.
Zawadi. Ah, jina nzuri.
Yeah. Asante. Na wewe?
Jina nzuri sana. Ah, mimi naitwa Amos.
Amos. Sawa.
Ya Afrika, sijui unatokea nchi gani?
Jina nzuri. Mimi natokea Tanzania.
Tanzania. Okay. Ah, that good. Nafahamu Tanzania. Ah, yani wewe ni Mtanzania.
Really? Yeah, mimi Tanzania.
Ah, good. That good.
Na wewe?
Ah, mimi ni Mkongo lakini nimeishi Tanzania. Nimeishi Dar kwa muda mfupi pale.
Kweli.
Yeah. Ah, sijui hapa Uingereza unaishi sehemu gani? Unaishi labda
Ah, hapa naishi Stockport.
naishi Stockport. Okay. Okay.
Na wewe ni wapi?
Mimi naishi Manchester.
Manchester.
Ya, niko pale kwa muda kama miaka 10 sasa.
Ah, yaani wewe mwenyeji kabisa.
Yeah. Yeah, mwenyeji wa Manchester.
Oh,
Ah, nimeshukuru sana kufahamu kweli. Ah, na ningependelea tuweze kuzungumza mengi zaidi, ila sasa kwa sababu ninaelekea kwenye kikao na gari yangu imepata tatizo kidogo, nikaacha service, ndio maana niko kwenye bus stop hapa nasubiri bus niweze kwenda.
kweli. Oh.
Kwa sijui unaweza ukanipa contact za.
Yeah, sure.
Okay, nitashukuru sana, labda unaweza nikakucheki tukazungumza zaidi.
Okay. Kweli. Shida.
Okay.
Ah, shida. Oh, ninayo hapa. Mna shida.
Okay. Yeah.
Ngoja kwanza niangalie kwa sababu namba zangu sizikariri unajua.
Okay, haina tatizo. Watu wengi hawakariri namba zao, sio wewe tu, hata mimi lazima nicheki kwenye phone.
Kweli. Hiyo ni.
Unajua mambo ni mengi alafu yeah. Nyinyi mnafanya nini hapa? Nimeshawaambia nini nyinyi? Nimeshawaambieni hapa sio nafasi ya nyinyi kukaa. Hapa ni nafasi ya mimi ndo nakaa hapa. Nyinyi ni wa kukaa na mama yenu jikoni kule. Nasema tokeni mbio. Tokeni mbio mjikoni kule. Watoto hamna adabu nyinyi. Sawambia mara ngapi? Watoto hamna adabu. Watoto gani hao ambao sikii? Yaani watoto nimeshawaambia mara nyingi, sehemu hii ni mimi kukaa tu. Wao wanakaa jikoni na mama yao. Ona jinsi wameweka uchafu kila sehemu. Yaani hata mama yao anashindwa kuwafundisha watoto, anafundisha kitu gani watoto? Mwanamke bwana anashindwa kufunza watoto bwana.
Bela, jua nini unafukuza watoto hapa kusalo? Baba Bela, jua nini unafukuza watoto hapa kusalo? Baba Bela, kama huko humu mwa nyumba tuko na amani. Ukikuya tu hatuna amani. Tukienda nje, angalia yule mwanamke, bwanake anamkosesha amani na watoto yake. Ona, angalia, mapombe za bei ndio na kunywa. Mapombe inakuwa sawa vile njo mtoto wako mwenye ushakamata kama njo nini. Eh, Baba Bela, wewe ni mwanaume gani? Eh? Ni mwanaume gani?
Wewe kuniambia mimi mwanaume gani wewe? Eh? Wewe mwanamke wewe, chunguza maneno yako wewe. Nasema usije ukaropoka siku nyingine kuniambia mimi mwanaume gani wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Okay, wewe umeshanisahau, umenisahau. Ningekuwa Afrika usingeniambia hayo maneno wewe. Nakwambia kijiko wewe ningekuchana chana, ningekutwanga wewe mwanamke wewe. Mshenzi wa mwanamke, mshenzi. Kwanza nimekuwa kwa bahati nasibu wewe mwanamke wewe. Sana. Ninaona kuna mtu ambaye anakuweka kiburi. Umepanda kiburi sasa. Ha? Umepanda kiburi, si ndio? Au ndo hizi simu ambazo unapiga usiku na mchana ndo zinakuweka kiburi, eh? Wanakupachika maneno ya kuja kuongea na mimi. Ah, Ulaya. Umefika Ulaya sasa. Yaani umefika Ulaya ndo unachukua nafasi ya kunitombokea mimi, ya kuja kunifokea na kuniambia mimi mwanaume gani? Wewe mwanamke utanifahamu. Naona umenisahau mapema sana.
Naona pombe shakuchanganya.
Ah, unaniambia mimi? Ah. Ah. Yaani huyu mwanamke hakuna siku hata moja ameniambia maneno kama haya, wala kunijibu wakati mimi naongea. Huyu mwanamke anapata wapi kiburi? Kiburi kama hiki kinatoka wapi huyu mwanamke? Dawa yake iko jikoni sasa, tutaona kipi cha kufanya. Ah.
Pombe na kutojali familia, hamasi.
Baby, mambo vipi? Mbona leo kama una furaha, kuna nini?
Nyumbani wazazi wanagombana kila siku, yani kila siku wanagombana, kila siku fujo, na kwangu mimi hainifurahishi. Wanafikiri nitakuwa na furaha wakati wao wanazozana kila siku.
Fujo gani? Ni za aina gani?
Ni la kwao tu, mara wagombane, mara wachambane. Mi kwangu huwa yananisumbua, afu yananiuzi kweli kweli.
Wewe ulikuwa unasemaje au unaamuaje?
Ile nilikuwa naona nije nikakae kwako wiki moja tu, na wiki moja ikipita nitarudi nyumbani.
Hapana. Mimi sifikiri kama hiyo itakuwa good idea kama wewe unapenda kabisa uhame kwenu unifuate kwangu. Hapana. Ila mimi tu nilikuwa nataka nikushauri kitu hichi. Najua kama hutopenda kwa sababu wewe unapenda uhame kwangu, kwenu wanakuuzi. Kweli kama binadamu mwingine hawezi kupenda mambo ya kusumbuliwa. Najua kama mimi mpenzi wako unapenda uhame kwangu. Ila mimi sioni kama ni good idea wewe ungebaki tu pale nyumbani, kwa sababu wale wazazi wanakorofishana wenyewe wawili, bado wana vitu vingi kichwani mwao, kisha tena waje wasikie wewe umetoka pale umehama kwangu. Hivi kabisa inapendeza kabisa? Wewe unaona imekuingia akilini?
Hawatanifaa kitu kwa sababu siko mtoto, niko zaidi ya over 18.
Okay, najua ushakuwa mkubwa, uko over 18, lakini sisi culture zetu sisi ndo Afrika.
Tumetoka Afrika na unajua tumelelewa aje tangu tuko wadogo. Hatukuelewa vile eti mtu tushakuwa 18 ujiamulie maisha yako uende unataka. No. Wale ni wazazi wako na watabaki kuwa wazazi wako tu. Kwa mimi nilikuwa naomba hivi, huwa wasikilize, achana na yale yote, we focus ambacho vitu unafanya, soma, fanya kazi ili kesho na sisi tuwe na maisha mazuri.
You know what? No. I don't want to go home now. Daddy's shouting. He can't keep control of himself. You get what I mean, sister. I want to go somewhere calm, peaceful, you know.
Calm down, CK. Baby, let's go somewhere and chill.
Vipi bebe? Sasa wewe tokea siku ile unaenda mpaka leo hatujaonana lakini. Uko wapi lakini? Kinaonekana nakumisi sana, eh? Siku tatu sikuoni, uko wapi lakini? Hata simu nipigie. Yeah, haya mapenzi haya. Hapana.
Hivi wewe kwani unajua unaongea na nani?
Ah.
Kaka Jack. Jack.
Hmm? Nini?
Jamani. Umekuwaje wewe? Twende.
Wewe vipi, kuna mtu ampigia simu hapa anapokea, mwenye anapokea sio yeye.
Sasa mimi haya yananihusu nini? Twende bwana, watu wanatusubiri huko.
Wewe Mwasi.
Yes.
Mwasi!
Yes.
Nipigiwa simu.
Kwani nikapiga simu?
Jack ni nani?
Jack ni nani?
Uelewi swali langu ama?
Sijaelewa. Hii simu mimi si nimeiweka hapa. Wewe ndio umepokea simu. Inakuwaje unaniambia mimi Jack ni nani? Nikujibu nini?
Hivi kwa nini umebadilika kiasi hicho lakini?
Oh, yamekuwa hayo tena.
Yaani niambie kosa langu mimi nitambue, nijue basi nilikufanyia hichi naona nilipa hivi.
Hivi hivyo mwanaume wewe, una masikio una masikio? Kwanza nani aliyekupa ruhusa kuchukua simu yangu hapa na kuongea?
Wewe unaniuliza mimi mume wako ruhusa, yani wewe hivi huelewi swali lako lakini?
Of course. Mume wangu, ye? Mume wangu. Nimekwambia hivi, hii simu hii, sawa, ni ya kwangu. Huna ruhusa ya kuchukua simu yangu na kupokea.
Nini?
Umenielewa? Yes. Wewe, sawa, na kuanzia leo ukome kupokea simu yangu na usirudi na unisikie vizuri. Na ukome.
Pombe na Kutojali mumeo washite.
So baby, unaonaje hii place?
Oh, ni place ya bien.
Ni pazuri, unapenda maua nini?
Maua mazuri, afu rangi yenyewe nimependa zaidi kwa sababu ni rangi ambayo wanapenda, rangi nyekundu na njano pia mazuri.
Ndio. Kwa sababu ulikuwa unaniuzi, oh, twende sehemu tukachile hata park, ndio hapa tulikuja. So kwa sababu hapo unaona pako kimya, mtu unaweza kupunguza mawazo. Hata nikiwa na mawazo mengi nakuja hapa tu natulia. Hata kama nikiwa nakumbuka, nikiona haya maua, kwa sababu haya maua nakufananisha na wewe, si unaona yalivyo mazuri.
Oh, asante kwa kunileta hapa hapo.
Naenda home.
Asante.
Alright.
Sister! Sister! What? I'm hungry. I want to go home now, and it's getting late.
Come on, let's go.
Zawadi, jina zuri, jina zuri sana.
Yes. Asante. Na wewe?
Mimi naitwa Amos.
Amos. So,
Yeah. Nimeshukuru sana kufahamu kweli. Na ningependelea tuweze kuzungumza mengi zaidi, ila sasa kwa sababu ninaelekea kwenye kikao na gari yangu imepata tatizo kidogo, nikaacha service, ndio maana niko kwenye bus stop hapa nasubiri bus niweze kwenda.
kweli.
Kwa sijui unaweza ukanipa contact zako.
Yeah, sure.
Okay, nitashukuru sana, labda unaweza nikakucheki tukazungumza zaidi.
Hey. Mbona anashindwa kupokea simu hivi? Kwa nini hapokei lakini?
Ah, Bwana Amos.
Yeah.
Unaonaje mazoezi ya leo?
Fantastic. Yalikuwa mazuri sana.
Ah, okay, poa. Pata maji basi kidogo hapa.
Asante, asante, asante.
Alafu ngoja jacket hapa. Unajua baridi bwana.
Yeah.
Ah.
Sasa kuna mtu alikuwa anakupigia hapa, sasa sikupokea kwa sababu unajua simu sio ya kwangu.
Eh?
Tena bahati nzuri amepiga tena. Ndio hapo. Ya naye.
Oh. Yes, hello.
Vipi?
Mimi niko salama kabisa, natulia, mambo yanaenda vizuri.
Mimi ni yule, sijui kama unanikumbuka siku ile pale kwenye basi stop.
Ya, mimi nakukumbuka vema sana. Na kumbuka pale Stockport.
Ya, nilikuwa nasema kwamba kama ikiwezekana, sijui kama unaweza kuja kunisaidia manake wamenitumia mabarua barua hapa, nashindwa hata kuvielewa, sijui hata wanaandikaje. Sasa nilikuwa naomba kama mnaweza kuja kunisaidia kunisomea vipi nini.
Ya, unaweza nitumia tu, unaweza nitumia text message ya address yako. Nilikuwa kwenye mazoezi tu ndo namaliza maliza mazoezi. Kwa hiyo nitakuja sasa hivi tu.
Nitakutumia nayo sasa hivi kwenye message.
Sasa nimepata emergency kidogo, kuna mtu ananipigia simu, natakiwa niondoke sasa hivi Stockport.
Vipi? Sasa hivi?
Kwa hiyo nafikiri tutaonana baadaye.
Kwa hiyo unaondoka sasa hivi?
Ya, tutaonana baadaye.
Sasa vipi, mbona unaacha vitu vyako?
Hivyo vitu nyumbani bwana, nina emergency.
Hatari kweli huu Ulaya. Jamaa mpaka anaamua kusahau kuacha vitu vyake vya muhimu. Jamani, watu wengi wanajisahau sana. Yaani hajui kama ameacha vitu vya maana, anaelekea zake huko, anaondoka, baadaye ndo aanze kujilaumu. Haya, poa bwana, wewe nenda. Tunaonana baadaye.
Pombe na kutojali familia, hamasi. Pombe na kutojali mumeo, washite. Kupenda penda bila mpango, washite. Kupenda penda bila mpango, amasi.